Na mule sina machache mawili matatu, nina mengi ya kukuelezea, na jambo muhimu ambalo nitalipatia kipaumbele ni swala la kujaribu kuokoa maisha mapema iwezekanavyo janga linapotokea. Wengi ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema kwamba kuna haja ya taifa hili kama taifa zima liweze kuweka mikakati muhimu kuhakikisha kwamba idara ya polisi, idara ya NYS, idara ya jeshi, serikali za kaunti na raia wa kawaida wana mafunzo ya kutosha kuhakikisha kwamba majanga yanapotokea yanaweza kupata watu ambao wanaweza kufika katika eneo hilo mara moja na kusaidia na shughuli za uokoaji. Wengi wanasema kwamba kituo cha polisi cha Nguni hakiko mbali na eneo la mto ambapo basi liliweza kuporomoka majini, na wanasema polisi walipofika pale ilikuwa ni jambo la kusikitisha kwamba waliweza kusimama tu na kuzingira eneo hilo wakiweza kudhibiti hali ya wananchi wasiweze kufika katika eneo hilo. Basi wanasema kwamba kuna haja ya idara polisi kuweka kuwafanya maafisa wake kuwa na mafunzo maalum. Wao ndio wanatarajiwa kwamba wangekuwa ni wa kwanza kuingia pale majini na kupiga mbizi wakisaidiana na wale wapiga mbizi wa pale eneo hilo na kusaidia mara moja kuwaokoa. Manake wengi wanasema kwamba kuna baadhi ambao walifariki kutokana na kwamba hawakuwa na uwezo wa kujinasua kutoka kwenye basi hilo na kuweza kuogelea hadi kuelea majini, manake basi lilikuwa linaingia majini kwa kiwango cha haraka zaidi. Tumezungumza na wale ambao walinusurika, wanasema kwamba ni masikitiko makubwa, lakini hapa nilipo ni katika mochari ama hifadhi ya maiti ya Mwingi Level 4, hospitali kuu katika eneo hili la Mwingi, kaunti ya Kitui. Unavyotizama ni familia wametapakaa kote, wanasubiri kutathmini na kujua jamaa zao wataweza kutambuliwa kivipi. Tuliweza kuzungumza na afisa mkuu wa afya katika kaunti hii na anasema kwamba kutakuwa na shughuli aina mbili ambazo zitafanyika. Wale watu wazima ambao wamefariki watachukuliwa vidole vyao, na vidole hivyo tayari vimechukuliwa na kupelekwa jijini Nairobi. Shughuli hiyo inafanyika sambamba na idara ya DCI ambao ndio wanaendesha shughuli hiyo. Watoto wadogo watafanyiwa uchunguzi wa misembojeni, yani DNA, na hao wanatarajiwa kwamba jamaa zao wa kike au wa kiume, ikilizingatiwa mtoto ni wa kike au wa kiume, mama zao, wajomba na mashangazi ndio watakuwa wanapewa kipaumbele kuwatambua watoto ni wa kina nani. Shughuli hii itachukua muda zaidi na ni jambo ambalo limewatia kiwewe wa jamaa ambao wamefika hapa kutambua miili ya wapendwa wao. Wengi wanasema kwamba wangetarajia kuwapa mkono wa buriani jamaa zao mapema iwezekanavyo, lakini serikali ya kaunti inasema kwamba kuna haja, ikizingatiwa kuna zile sheria ambazo ziliwekwa katika shughuli nzima ya kutathmini hali ya majanga nchini, na inasemekana kwamba kisheria shughuli hizo mbili ni lazima zifanyike ili kihalali na kihalisia yule ambaye anaondolewa kutoka hapa kupelekwa kuzikwa ni jamaa ya waliomchukua. Manake wanasema katika majanga hapo awali wameweza kukumbana na matatizo hapa na pale na wakafikishwa mahakamani kuhusiana na suala hilo. Kwa hivyo kuna mengi zaidi ya kukueleza mule. Haya ni machache tu ulivyosema nimeweza kukupatia, lakini unavyotizama kuna ile meza ambayo inasimamiwa na idara ya Msalaba Mwekundu. Hapa ndio eneo la kwanza ambapo wanaofika hapa kutambua miili ya wenda zao wanafika pale, wanapewa karatasi kuweza kuandika ni nani wanamtafuta. Baada ya hapo wanapatiwa kikao kidogo na baadhi ya maafisa kutoka kwa Kenya Red Cross, wanafanyiwa masuala mawili matatu kuhusiana na kujua tu hali yao ya kiakili ni namna gani na kupatiwa ushauri na saha, alafu wanatulia pale wakisubiri shughuli ambayo inaendelea kule ndani. Kwa sasa tunajua kwamba miili 32 iko kule ndani, lakini kuna mambo mengi zaidi ambayo ni changamoto ambazo eneo hili linapitia. Tutaweza kukupatia kikamilifu katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3, ambapo tutakuwa hapa hapa katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, ambapo janga hili tunaweza kulitathmini katika mbinu ama mraba 360 kujua ni kinaendelea vipi na watu ambao wameathirika watapata afueni kivipi. Kwa sasa na kurejesha studio.